Chartered Marathon awamu ya 16 ya mbio hizo ziligeuka na kuwa pambano la familia ambapo binamu wawili Josephine Chepkoech na Cynthia Jerop walimaliza katika nafasi mbili za kwanza za kilomita 42 upande wa kina dada. Upande wa wanaume Elisha Kiprop aliibuka kidedea kwenye mbio hizo na kutwaa ubingwa wa mwaka huu.
Mbio hizo za marathon ambazo zimekuwa zikiwakosesha wanariadha wengi usingizi hatimaye ziligonga kilele chake. Hali ya anga na mandhari yake yalitikia ombi la wanariadha 2000 walioshiriki mbio hizo, huku mkondo wa barabara zilizotumika awali zikibadilishwa mwaka huu. Mbio za wanaume zilianza kwa utulivu mkubwa, lakini kadri muda ulivyozidi kuyoyoma na kilomita kadhaa kukatika, ndivyo kila mmoja alivyozidi kuramba kisogo cha mwenzake. Zikiwa zimesalia kilomita 8 mshindi kukata utepe, ushindani mkuu ulikuwa kati ya Elisha Kiprop na Julius Kiprono. Lakini kilomita 6 baadaye Kiprop alijituma na kukata utepe baada ya masaa 2 dakika 14 na sekunde 19, huku Kiprono akimaliza wa pili na kuweka muda wa masaa 2 na dakika 15 na sekunde 1. Patrick Kibet alimaliza watatu katika muda wa masaa 2 dakika 15 na sekunde 9. Upande wa kinadada Josephine Chepkoech alianza vyema kwenye mbio hizo akiwa anashiriki kwa mara ya kwanza, na kudra zake zilipojibiwa akaibuka mshindi akiukata utepe baada ya masaa 2 na dakika 33. Binamu ya Cynthia Cherop alimaliza wa pili akiandikisha muda wa masaa 2 na dakika 34 na sekunde 12. Joy Kemuma alimaliza watatu. Gavana wa Nairobi Mike Sonko na mwenzake wa Machakos Alfred Mutua aidha walishiriki mbio hizo kilomita 2 na kumaliza nafasi ya 8 na 9 mtawalia.
Nilikuwa mbele ya CEO zote kama mtu wako namba 6, 17. So mimi nimekuwa namba 8.
I'm good. I don't usually run. I never run, because my concept is you run if you're being chased. So nobody ever chases me, so I don't run.
Jeff Magire, Runinga Citizen, Nairobi.